Na hivi karibuni kuna mtanange kuna shindano ambalo Shakibu ameliandaa na linafanyika tarehe 12 mwezi wa 10, hivyo zimebaki siku chache sana kuelekea mtanange huu na shindano ambalo Shakibu ameliandaa. Unajua sasa hivi Shakibu anatafuta njia yote ya kutafuta pesa ili tu aweze kuishi vizuri kabisa, na utaona kuna hii hapa picha ambayo Shakibu ameposti siku ya jana, na anasema kwamba sasa hivi ni kama amepungua sana kutokana na mazoezi mbalimbali. Of course hili ni jambo ambalo Shakibu ameanza kuliandaa kuanzia mwezi wa 8 mwishoni, baada tu ya kuachana na Zari the Boss Lady, hivyo akatafutiza kitu cha kufanya ambacho pengine kitamuingizia pesa, na hilo ndio jambo ambalo Shakibu anamnalo kwelikweli sasa hivi kwamba kuanzia tarehe 12 hapo kutakuwa kuna mashindano mbalimbali ambayo ameandaa ya ngumi, na hayo ndio mashindano ambayo yanamuingizia pesa. Sasa leo hii Shakibu amechoka na kuna maneno ambayo ameweza kuandika moja kwa moja kupitia Instagram. Amesema ni ngumu kuamini kwamba watu wengi ambao wanakufahamu kamwe hawawezi kabisa kusapoti kile kitu ambacho unakifanya, lakini mtu yeyote ambaye anakusapoti anakuwa ni mtu ambaye hukutarajia kabisa atakusapoti au atakuonyesha upendo na vitu kama hivyo, na ishu kama hizo. Sasa haya maneno ambayo Shakibu ameandika ni wazi kabisa kwamba hili shindano alitegemea labda pengine atapata support na watu wengi sana wa Tanzania na watu mbalimbali ambao wanamjua vizuri kabisa Shakibu na vitu kama hivyo. Lakini hadi leo hii Shakibu anasema kwamba hapokei support ambayo anastahili, hapokei support ambayo anatamani sana aweze kufanikiwa katika hili shindano, lakini ndo hivyo, anasema kwamba support ambayo anapokea Shakibu ni support ndogo sana, na hii inamvunja nguvu sana. Amesema kikweli kuna muda anafikiria sana hili jambo na linampatia huzuni sana kutambua kwamba watu wote ambao wanamsapoti ni watu ambao hawamjui vizuri, ni watu baki kabisa, lakini wale wote ambao wanamjua vizuri na vitu kama hivyo zaidi zaidi wanaonesha chuki na roho za husda. Hilo ni jambo ambalo Shakibu ameandika moja kwa moja, lakini ni jambo ambalo pia kwenye maisha ya kawaida tuna experience kwamba unajua sisi hapa Tanzania na sehemu mbalimbali of course, unashangaa una biashara yako, lakini mara nyingi sana mtu ambaye anakusapoti ni mtu baki, mtu wa mbali kabisa ndio mtu ambaye anakusapoti na nini, lakini marafiki, ndugu sometimes ni kama wanakuwa mbali kabisa na biashara ambayo unaifanya. Hilo ndio jambo ambalo Shakibu ameandika leo hii, na pengine anamwongelea hata Zari hapa. Zari angeposti lolote kuhusiana na shindano hili pengine lingemboost kidogo Shakibu kwa namna moja au nyingine. E bana, tukutane hapo chini, kuna sehemu yako ambayo utaandika comment. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.